Ni matumaini yangu sote kwa pamoja tutabadilika katika kuhakikisha kaya zetu zinakuwa na vifaa vya kunawia mikono nyakati zote muhimu, ambazo ni kabla ya kula, kabla ya kuandaa chakula, baada ya kutoka chooni, baada ya kumsafisha mtoto aliyejisaidia na kabla ya kumlisha mtoto. Ndugu wanahabari, vile vile kuhakikisha kuwa taasisi zetu, maeneo ya biashara, maeneo ya umma na maeneo mengine yote yawekwe vifaa madhubuti ili kuwezesha wananchi wote wanaokwenda kupata huduma kunawa mikono wakati wanapoingia au kutoka. Jamii inapaswa kuweka vifaa vya kunawia mikono kwa maji na sabuni katika nyumba zao ili kuwapa urahisi kunawa wanaporudi kwenye shughuli za kila siku na pia kwa wageni wanaowatembelea ili kuzuia maambukizi ya magonjwa kupitia mikono yetu. Utaratibu huu tumeufanya vema wakati wa mapambano ya UVIKO-19, hivyo ni vema tukaendeleza na kuwa sehemu ya maisha yetu ya kila siku. Ndugu wanahabari, ninapenda kuchukua fursa hii kuhitimisha mambo yafuatayo. Mosi, wananchi wote wanawe mikono nyakati zote muhimu kama nilivyotaja hapo juu. Mbili, taasisi zote, vyuo, shule na vituo vya kutolea huduma za afya pamoja na sehemu za kazi zihakikishe zinajenga vifaa vya kudumu vya kunawia mikono vyenye maji tiririka ili kuwezesha wanaopata huduma kutimiza lengo la unawaji mikono. Tatu, sehemu za kuuzia vyakula ikiwamo hoteli, migahawa na mama au babalishe wote wahakikishe uwepo wa sehemu za kunawa mikono zenye maji tiririka na sabuni ili kuwapa nafasi wateja kunawa mikono kabla na baada ya kula. Nne, kila kaya ihakikishe inakuwa na kifaa au chombo maalum kwa ajili ya kunawa mikono baada ya kutoka chooni na wakati wanaporudi kwenye shughuli za kila siku. Na mwisho, namba 5, maeneo mengine yenye mikusanyiko, stendi za mabasi, masoko na vituo vya daladala wahakikishe vifaa vya kunawia mikono pamoja na sabuni vipo wakati wote. Ndugu wanahabari, vile vile ninaelekeza sekretarieti za mikoa pamoja na mamlaka za serikali za mitaa kutekeleza yafuatayo. Mosi, kuendelea na utoaji elimu ya afya kwa jamii kwa kutumia vyombo vya habari vilivyopo katika mikoa na halmashauri. Vile vile utaratibu uandaliwe wa kuzitembelea shule na kutoa elimu kwa walimu na wanafunzi kuhusu umuhimu wa kunawa mikono kwa maji na sabuni. Mbili, kushirikisha viongozi mbalimbali kwenye mikoa wakiwamo viongozi wa dini na watu maarufu kutoa elimu ya usafi wa mikono kwa jamii. Namba 3, wadau wote wa masuala ya afya ya mazingira na usafi kote nchini kushirikiana na serikali katika kutoa elimu na kuhamasisha mabadiliko ya tabia kuhusu unawaji wa mikono. Namba 4, kufanya kaguzi kwenye taasisi za umma na binafsi, maeneo ya biashara pamoja na jumuiya ili kuhakikisha uwepo wa vifaa vya kudumu vya kunawia mikono vyenye maji tiririka na sabuni. Na mwisho namba 5, kuhakikisha kila kituo cha abiria, stendi za mabasi kinakuwa na sehemu za kunawia mikono kwa maji tiririka na sabuni wakati wote ili kuwezesha abiria kunawa mikono kabla ya kuingia na kutoka. Hii ni pamoja na sehemu kama bandarini, sehemu kama viwanja vya ndege na kadhalika.